Iwapo serikali haitatimiza makubaliano ya nyongeza ya mishahara iliyofaa kutekelezwa Julai mwaka huu kufikia tarehe 17 mwezi huu, KNUT imesema kwamba mgomo utaanza. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesema serikali haifai kuwakandamiza kupitia chama pinzani cha walimu cha KUPPET na kuitaka iandae mazungumzo nao kufikia Jumatano wiki hii, la sivyo watatangaza mgomo kwa siku 7.
Giving Teacher Service Commission and government, Teacher Service Commission and government up to the midnight of Wednesday. By midnight of Wednesday, we should have had a normal meeting. And not a meeting where they invite every Tom, Dick and Harry. It must be a meeting that complies with the law.
Kwingineko, wanaume watano leo walifikishwa mbele ya mahakama moja ya Nairobi na kushtakiwa kwa makosa ya kushiriki katika wizi wa gari la Ikulu. Miongoni mwao alikuwa raia mmoja wa Uganda. Washukiwa hao Topicho Mulati, Agri Odhiambo Achieng, Robert Mande Ochan, Andrew Young Otieno na Godfrey Ouma Simon walishtakiwa kwa makosa ya wizi wa mabavu. Hata hivyo, waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au milioni 5 ama mdhamini wa kiwango sawia cha pesa hiyo. Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea jana usiku baada ya duka la Naivas lililoko eneo la Utawala hapa jijini Nairobi kushika moto. Ilidhibitiwa na wazimamoto wa kaunti ya Nairobi wakishirikiana na vijana wa huduma kwa taifa pamoja na mamlaka ya taifa ya viwanja vya ndege kudhibiti moto huo ulioanza saa 4 jana usiku. Na leo asubuhi vijana wanaohudumu chini ya kitengo maalum kinachohusika na mikasa kilichobuniwa na seneta wa Nairobi kilizuru eneo hilo na kutoa usaidizi wao. Hatimaye kamanda wa polisi jijini Benson Kibue amesema kuwa maafisa wake hawatalegeza kamba katika kukabiliana na magaidi katika kaunti ya Nairobi. Hii ni kutokana na kisa cha hapo jana ambapo mkuu wa polisi wa kituo cha Kabete alipigwa risasi na kujeruhiwa kwenye majira ya saa 4 usiku alipokuwa akiwasaidia watu waliokuwa wanaporwa na majambazi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.